Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vinawahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course tumekuwa tukiona wanafuatiliwa na idadi kubwa ya watu. So kuna issues nyingi ambazo zimekuwa zikiwahusu wao, na hizi ndizo ambazo zimekuwa zikifanya vitu vingi vinaenda viral na vitu vingi vinapata attention ya hali ya juu sana, na idadi kubwa watu pia inazidi kufuatilia katika level ya hali ya juu sana sana sana, kwa sababu hawa ni macelebrity ambao wamekuwa wakiprovide value na ile thamani ambayo wamekuwa wakitoa ndio ambayo imekuwa ikifanya idadi kubwa watu kuzidi kupenda vile vitu ambavyo wanakuwa wanafanya. So leo kuna big issue ambayo imeweza kuhappen kuanzia kipande cha South Africa pale na kuweza kufika mpaka hapa 255, ambapo of course inawahusu watu ambao ni magiant kweli kweli na wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa watu, na mimi napenda kuwaita kama ni wazazi wenza, kwa sababu kipindi cha way back waliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na wakaweza kufanikiwa pia kuweza kupata zawadi ya watoto wawili, na of course waliweza kuingia kwenye mahusiano kipindi cha kama cha mwaka 2015 hivi. Hapo ndipo ambapo waliweza kuingia kwenye mahusiano yake mapenzi, kipindi hicho ambacho of course kikaonekana ni bora zaidi kwenye kapo hii, na waliweza kusaidiana katika level hali juu sana, kwa sababu mmoja alionekana yuko bora zaidi kwenye upande wa financial, lakini pia na population ya watu, nikimzungumzia Zari Boss Lady ambaye of course alikuwa anajulikana sana sana, lakini pia uwezo wake wa kifedha pia ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu alikuwa tayari amejipata, especially alikuwa na mpenzi wake ambaye of course aliweza kututoka kipindi cha nyuma zaidi, ambaye anaitwa Ivan, ambaye of course alikuwa na mafanikio makubwa sana. So kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa ameweza kumwachia ambazo hivi of course vimeweza kumsaidia kwa asilimia kubwa sana kuendelea ku run up maisha yake mpaka hapa right now aliweza kufika. So akaweza kana anamsaidia pia Diamond Platnumz kwenye baadhi ya vitu, lakini mwisho wa siku waliweza ku break up, lakini hawakuweza ku break up kinyonge, kwa sababu waliweza kuachiana zawadi ya mtoto ambaye hao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na ameendelea kufanya Diamond Platnumz anafika level ya hali ya juu sana kila siku, kwa sababu akiangalia familia yake it means inabidi aendelee kupambana kuhakikisha kwamba anaendelea kuchange kila siku, kuhakikisha kwamba anaongeza maokoto mengi, lakini pia anaendelea kuweka package yake ya brand yake zidi kukua kila siku katika engo ya music, lakini pia business ambazo anazimiliki ziendelee kuexcel na vitu kama hivyo, imradi tu watoto wake asije wakaishi maisha ambayo yeye aliweza kuyaishi kipindi cha way back ambacho alikuwepo na mama yake mzazi, ambaye of course amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa upande wake na amekuwa akimfanya pia Diamond Platnumz azidi kufeel maisha yale kwamba aliweza kupita kipindi cha nyuma yamekuwa ni maisha magumu sana kwake, na ameweza kumfanya pia aweze kufika katika level ya hali ya juu ambayo yuko nayo right now. So right now inabidi aishi maisha ambayo ni bora zaidi, kwanza amfanye mama yake aweze kuwa proud sana na yeye. That's why mama yake bwana mzazi ambaye anaitwa Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote amekuwa akimuita Diamond Platnumz kama ni kichwa, akimaanisha kwamba ni mtu ambaye anaiongoza kwanza familia katika namna ambayo ilikuwa ni bora zaidi, lakini pia yuko na idadi kubwa watu ambao wanamtazama na wanapitia kula, yani wanakula familia zao kupitia yeye, kwa sababu ya vile vitu ambavyo amevianzisha na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. So kuna issue ambayo imekuwa ikitrend right now katika mitandao ya kijamii kwamba rada za Diamond Platnumz hivi recently zilikuwa yuko kipande cha South Africa pale ambako huko alienda kukutana na familia yake, especially watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan, na aliweza kuonekana yuko nyumbani kwa Zari the Boss Lady, ambako hapo bwana ndiko ambako anaishi na Zari the Boss Lady. Kumbuka alikuwa yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course waliweza kugombana hivi recent, takriban kama wiki mbili hivi zimeweza kupita, na reason kubwa ikionekana kwamba ni Diamond Platnumz uwepo wake kuweza kufanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni ex wake, kwa hakuhitajika kuweza kufika pale, na especially kama aliweza kufika basi ilibidi aweze kutoa taarifa pia kwa Shakib. So Shakib akaona kama vile ni dharau fulani hivi ambazo zimeweza kufanywa na vitu kama hizo, so akaamua kuweza kung'oa nanga kutoka South Africa kwenda kipande chake cha Uganda kule kuendelea na mitikasi yake na vitu kama hizo. So pale nyumbani bwana ni kama vile uhuru wa manyani sasa kwa Diamond Platnumz kuweza kufika, kuweza kulink up na watoto wake na so on, stuff nyingi zimekuwa zikiendelea pale. So ndipo ambapo limeweza kuzuka gumzo kubwa sana ambalo hili bwana limeweza kumfanya Diamond Platnumz pia kuweza kukasirishwa na kitu ambacho ameweza kukiobserve kwa hawa watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan, na of course wamekuwa wakipewa malezi na mama yao ambao si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambao of course ni celebrity mkubwa na amekuwa na maisha yake ya celebrity fulani hivi ambayo amekuwa akiyaishi na at the end of the day kwamba kumbuka watoto wake wamekuwa wakiinteract sana na mitandao ya kijamii, na mwisho siku anakuwa anaona baadhi ya vitu ambavyo mama yao anakuwa anavifanya. So at the end of the day ni kwamba kuna vitu ambavyo wanakuwa wanajifunza, na hivi bwana ndivyo ambavyo vimekuwa vikimkata sana Diamond Platnumz na kuweza kumhitaji sometimes pia Zari the Boss Lady aweze kuchange baadhi ya vitu, imradi tu aweze kufanya watoto wake waweze kuwa wana observe vitu vizuri kutoka kwake, lakini pia waweze kuhakikisha kwamba anakuwa anapata madini ambayo yanakuwa ni bora zaidi kuliko kuobserve vitu ambavyo vinakuwa ni vibaya ambavyo at the end of the day vina Vinasababisha hawa watoto kuweza kuconsume tabia ambazo zinakuwa sio nzuri kutoka kwa mama yao, lakini pia zinawaathiri kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ndio wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kupay attention kweli kweli kwenye hivi vitu ambavyo vimekuwa vikihappen haswa kwenye maisha ya hawa ma celebrity ambao of course wamezidi kuonekana kwamba lifestyle yao bwana inazidi kupewa attention kubwa sana na wale fan base yao ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku. So issue ambayo imekuwa ni gumzo bwana ni kutokana kwamba Diamond Platnumz amekuja kuziona baadhi ya videos za mama yao akiwepo yuko kwenye deep naweza nikasema mahaba mazito na yule ambaye ni mpenzi wake wa kipindi hicho ambacho kabla ya kuweza kugombana ambaye anaitwa Shakib kwenye moja kati ya simu ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah. So hii imekuwa ni gumzo kweli kweli kwa sababu hichi kitu haijaweza kumpendeza kwa sababu mtoto anakuwa anajifunza nini pale kutoka kwa mama yake na vitu kama hizo. So that's why imeweza kuzua doubts pia kwa Diamond Platnumz kuweza kumuomba so many times Zari the Boss Lady basi baadhi ya vitu vingine sio vya kuweza kushare public, kuweza kuonesha labda watu wake au fan base yake kwamba yuko kwenye deep relationship na vitu kama hivyo, kwenye mahaba mazito, kwa sababu watoto wake pia wanakuwa wanaathirika na hii kitu, kwa sababu lazima waweze kuobserve na vitu kama hivyo. So at the end of the day tumeweza kuona kwamba baadhi ya videos kama picha kama hii bwana, wakiwepo katika huba zito, mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah yuko nazo kwenye simu yake. So it means kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akiviobserve na kuviona kutoka kwa mama yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.